Mbingu na nchi zilifanyika kwa neno. Are we together? Mbingu na nchi vilifanyika kwa neno. Vile vinavyoonekana na visivyoonekana vilifanyika kwa neno. Kila kitu kinasikia, kwa sababu mwanzo wa vitu vyote ni neno. Hata mtu aliumbwa kwa udongo, lakini kabla ya udongo, my God. Asante dada, Mungu akubariki sana. Pigieni makofi mengi huyu rafiki yangu, asante. Lakini kabla ya Mungu kumuumba mwanadamu, alitamka neno, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kabla ya kuumba alitamka neno. Vitu vyote vilivyoumbwa Mungu alisema vikawa. Kwa hiyo iwe ni ng'ombe, iwe ni mbuzi, iwe ni kuku, iwe sisimizi, iwe ardhi, iwe mbingu, iwe bahari, iliumbwa kwa neno na inasikia kwa neno. Na mtu aliumbwa kwa neno akakamilishwa katika mwili. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hilo ndio neno lililoumba. Udongo haujaumba. Udongo ni vitu ambavyo vimefanyika tu vya kifizikali, lakini kwanza neno la uumbaji. Na ndio maana tu mfano wa Mungu na tunafanana na Mungu. Na hasa nikikuangalia hata pua yako unafanana na Mungu wako. Wanaofanana na Mungu wangepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Kwa vitu vyote vilifanyika kwa neno. Ogopa sana neno linapotoka kwenye kinywa chako. Na kuna vitu vyote Biblia inasema hautahesabiwa chochote mbinguni. Biblia inasema, na ni katika kitabu cha Agano Jipya, kila neno lisilokuwa na maana litatolewa hesabu mbele ya Bwana. Yaani maneno yako yote ya siku nzima yanahesabika, na siku ya mwisho yana hesabu yake. Maneno hayatoki bure. Hebu punga mkono wako pamoja nami tena kama unataka kunielewa sawa sawa hapa. Kwa hiyo akamtamkia neno, mama, mwajira kama haya mwakani utapata mtoto. Aliingia mwanamke tasa katika nyumba ya maombi wakati Eli akiwa kuhani. Huyo mwanamke alipoingia hapo, tasa anaitwa Hana, akaomba. Alipoomba, mchungaji alikuja akamtamkia neno, akamwambia kwa hakika nenda, Mungu akakupe haja ya moyo wako. Na akaenda akampata Samueli. Neno. Malaika alikuja akamwambia Mariamu bikira, akamwambia tazama, utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume. Kwa nini haikutokea tu automatic mimba ikaja? Haiwezi kuja bila neno. Na akamwambia wewe ni bikira, tazama wewe ni bikira sasa, wala humjui mwanaume, lakini utachukua mimba na utazaa mtoto wa kiume, na jina lake utamuita Yesu. Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mariamu akaogopa akasema haiwezekani, maana mimi simjui mwanaume. Lakini akamwambia hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Zekaria alikuwa tasa, mke wake anaitwa Elizabeth. Hakupata mtoto kwa operation ya India. Alipata mtoto kwa sababu ya neno ambalo malaika alimwambia Zekaria, tazama mke wako ni tasa, naye ni mzee, tena hazai, lakini from today kwa neno hili anaenda kuzaa mtoto, utamuita Yohana. Akaleta ubishi kwa sababu ya mambo yale ya ubishi. Kinywa kina tabia ya kufuta. Kuna watu wanaomba hapa hawafiki hata hapo nje, ameshajibu message, ameshapiga simu, ameshajieleza, ameshafuta na maombi yote. Na watu wa tabia ya Zekaria wangalipo kanisani. Nataka kuzungumza how to protect your second report. You have to protect your second report. Lazima ulinde taarifa yako ya pili. And how to protect it? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Sasa huyo Zakaria akaonekana ana kiherehere. Malaika amemwambia utachukua, mke wako atachukua mimba na atazaa. Zakaria akasema haiwezekani jambo hili. Mimi ni mkongwe, kwanza mimi ni mzee, lakini bora mie mke wangu kikongwe. Zarao gani hiyo? Shaona unamdharau mke wako unamuita kikongwe. Yaani yeye mzee lakini mkewe kikongwe. Mambo gani haya? Alioa mtu mkubwa kuliko yeye, alioa kikongwe. Jamani. Hata kuna mwimbaji mmoja alisema nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe. Zarao gani hiyo? Mungu ni mchungaji alafu yuko madhabahuni. Anaambiwa utapata mtoto, akasema mimi mzee lakini mke wangu kikongwe. Alafu akaendelea kujieleza eleza. Malaika akajua huyu atafuta hiyo mimba, atafuta huo muujiza kwa maneno yake. Akatafuta kufuli la viro, funga huo mdomo. Akamwambia tangu sasa utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa.